Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, kauli aliyotoa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Juma Mgunda, ambaye pia ni kocha mkuu wa timu ya Coastal Union pale Tanga, imezidi bado kuwakereketa wapenda soka hapa nchini Tanzania na kuona ni jinsi gani ambavyo Juma Mgunda ametoa kauli ambayo sio nzuri kwenye soka. Katika press conference ama katika ule mkutano wa waandishi wa habari wakati wa kumalizika kwa mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania hapo jana kwenye uwanja wa Taifa, Juma Mgunda alihojiwa na waandishi mbalimbali wa habari pale kwenye uwanja wa Taifa baada ya kumalizika kwa training session ya kwanza. Na katika mahojiano hayo swali la kwanza lilikuwa ni kwa nini Aishi Salum Manula hajarejea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Majibu ambayo Juma Mgunda aliweza kuyatoa ni kwamba alisema hatumchagui mtu kwa sura yake kwa sababu hatukuja kuposa hapa sisi. Tunachagua mchezaji Mtanzania mwenye uwezo wa kucheza kama ambavyo Aishi alikuwa anachaguliwa nyuma, kuna wengine walikuwa hawachaguliwi. Juma Mgunda akijibu swali kuhusu kuachwa kwa Aishi Manula kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakachokwenda kukipiga na Equatorial Guinea na Libya katika kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2021. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo imekuwa ikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari kuhusu Aishi Salum Manula kuweza kuachwa kwenye kikosi. Kama tunafahamu ama tunakumbuka, Aishi Salum Manula ameitumikia timu ya taifa kwa muda mrefu, na mara ya mwisho wakati Etienne Ndayiragije akiweza kuteuliwa kuwa kaimu kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Aishi Salum Manula ndipo alipoanza kupoteza nafasi yake katika timu ya taifa ya Tanzania, kwani alikuwa na majeraha namba moja, kwa sababu majeraha hayo pia aliyapata akiwa anaitumikia timu ya taifa. Kama utakumbuka michuano ya AFCON kule nchini Misri, Aishi Salum Manula alijitolea sana kwenye timu yake ya taifa ya Tanzania na alipata injury kwenye mechi dhidi ya Kenya, kama utakumbuka mechi ambayo tulipoteza kwa jumla ya mabao 3-2, na ni kitu ambacho kiliweza kumpatia Aishi Salum Manula injury ambayo ilimweka nje kwa takriban miezi kadhaa, na tukaona kwenye klabu yake ya soka Simba pia alikaa nje kwa miezi kadhaa na akarejea, lakini pia matibabu aliweza kupata kwenye klabu yake ya soka ya Simba. Sijui shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF lilifanya nini kuhusu injury ya Aishi Salum Manula, lakini aliweza kupata matibabu kwenye klabu yake ya soka ya Simba kama jinsi ambavyo tunafahamu, na akarejea kwenye kuitumikia klabu yake ya soka ya Simba. Kwa hiyo wakati Etienne Ndayiragije anachaguliwa kuwa kaimu kocha mkuu, Aishi Salum Manula hakuwa fit kwenye asilimia hizo ambazo zinatosha kuweza kumrudisha kuitumikia timu ya taifa, ukizingatia yani ile mikiki mikiki ya timu ya taifa sio sawa na ya club, na alikuwa ameshaanza kugain momentum kwenye klabu yake kwa kucheza mechi ndogo ndogo zile na kupata muda kiasi wa kuweza kuitumikia timu yake ya Simba Sports Club. Lakini sasa amecheza takriban mechi 10, mechi 9 za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kuona Aishi Salum Manula amesha gain fitness vizuri na amesharudi kwenye ule ubora ambao Watanzania wengi wameshuhudia ama walikuwa wakimshuhudia Aishi Manula kipindi cha nyuma. Kwa hiyo watu walidhani hii ni muda sasa mwafaka wa Manula kurejea kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na kuweza kurejesha uwezo wake, au sio? Watu wengi Watanzania wengi ama wapenda soka wengi pia na waandishi wa habari hawajawahi kuquestion kwa nini Etienne Ndayiragije amemuita Juma Kaseja, kwa sababu wanaamini uwezo wa Juma Kaseja na jinsi gani ambavyo anaweza kulisaidia timu ya taifa. Lakini kinacho washangaza watu wengi ama na waandishi wa habari na Watanzania na wapenda soka kwa ujumla ni kujiuliza kwamba katika makipa ambao ni watatu Tanzania nzima, Aishi Salum Manula anakuwaje nje kwenye top 3 ya makipa? Kwa sababu kama tunavyofahamu wanaoitwa timu ya taifa ni wale makipa ambao wameweza kuperform kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo tunasemaje Aishi Salum Manula haja perform kwa sababu amekuwa na clean sheet zaidi ya clean sheet 5 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na amekuwa ameonyesha uwezo mzuri, lakini pia Amekuwa regular starter kwenye miaka kadhaa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunasemaje huyu mtu hajaweza kuperform kwenye hizi mechi ambazo tayari ameshacheza takriban mechi 9 kwenye ligi kuu na mechi nyingine nyingine hapa katikati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia ukakasi sana, na hasa kauli aliyotoa Juma Mgunda. Kama tunavyofahamu, Juma Mgunda ni kocha wa timu ya Coastal Union, kocha mkuu kabisa wa Coastal Union, lakini kocha msaidizi. Na kwa hivi karibuni tangu kupata kocha msaidizi kutoka Coastal Union na kutoka Polisi Tanzania ambaye ni Selemani Matola, timu ya taifa ndio imepata mabadiliko, kwani tunaona wachezaji kutoka Polisi Tanzania wanakuja kushiriki kwenye timu ya taifa. Tunaona wachezaji kutoka Coastal Union ambaye kwenye kikosi hichi kilichoitwa kuna wachezaji wawili kutoka Coastal Union wanakuja kucheza timu ya taifa. Ni kitu ambacho pengine watu wanasema kuna influence ya Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola, lakini so far hakuna Mtanzania aliyewahi kuhoji kwa nini wale wanakuja kushiriki timu ya taifa, wakati na sababu, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikawatupa nje wale kutokana na uwezo wao. Nani ambaye amewascout kuona jinsi gani ambavyo wanakuja kuitumikia timu ya taifa? Kwa hiyo wanajua tu kwa sababu hawa ni makocha wasaidizi, pengine wanachukua wachezaji wao waje kupata exposure kwenye timu ya taifa. Ni kitu ni cha kawaida sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini kauli ambayo Juma Mgunda ameitoa kiukweli sio ya kimichezo na inaweza ikamkatisha tamaa Aishi Salum Manula kutokana na injury yake ama na matokeo ambayo alipata timu ya taifa, kuumia akiitumikia timu yake na mambo kama hayo ambayo alipata experience ambayo sio nzuri. Na ukija leo unapokea kauli ya Juma Mgunda ambayo amezungumza kama hivyo, inaweza ikamkatisha tamaa, lakini so far Aishi Salum Manula yeye alivyohojiwa kabla ya Juma Mgunda hapo jana, aliweza kusema kwamba anaheshimu maamuzi ya kocha kuweza kumwacha kwenye kikosi, japo anaipenda timu yake ya taifa na anatamani kuitumikia taifa lake, lakini hataweza kutokana na kocha Etienne Ndayiragije kutoweza kumjumuisha kwenye kikosi cha timu hiyo. Kwa hiyo ni just kuwa patient na kuwa yani ana uvumilivu na kuona jinsi gani ambavyo mara zote ambavyo akiitwa amekuwa akija na kudeliver kile ambacho Watanzania wametaka, lakini mara hii hajaitwa, sio mbaya, ataitwa mara nyingine, kwani makocha hawa kazi yao ni kuajiriwa na kutimuliwa. Kwa hiyo akitimuliwa, pengine kocha huyu tuliona Jonas Gerald Mkude alikuwa haitwi, kwa hiyo baada ya kuitwa zile kelele zikawa zimeisha na kupungua kwenye mitandao ya kijamii. Sasa imehamia kwa Aishi Salum Manula, lakini tunaamini anaweza akarejea kwenye timu ya taifa muda wote. Hebu niachie comment yako wewe, unaizungumziaje kauli ya Juma Mgunda? Je, yuko sahihi au amekosea? Bana, kufika hapo mimi sina la ziada. Go by the name AZARALLI Azorali and this is Azarsports. Muchas gracias.